Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni tarehe 4 Jumamosi nyingine tena, ni inaweza kusema kwamba kama kawaida ni ilivyo ada, The Judges Media huwa wanakuja kutembelea shule ya msingi Lumumba kwa ajili ya mafunzo ya nadharia, ambapo New Vision VTC Driving School wanatoa mafunzo haya ya nadharia kwa wanafunzi wa New Vision, lakini vile vile na kwa watu wote. Lengo kuu ni kwamba wanataka wakufanye wewe kwa dereva bora na sio tu kwa bora dereva. Cha kuambia tu ni kwamba ungana nasi mwanzo mpaka ambapo nitapoweza kukwambia kwa heri, yani pale ambapo nitaweza kutamatisha. Mimi naitwa Official Rizma, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Lakini naweza kuambia tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Kamera operator yangu anaitwa Almanus Masenga, unaweza kumfollow pale Instagram @Almanus kwa kuweza kupata updates mbalimbali. Lakini nikwambie tu kwamba New Vision VTC Driving School na wenyewe wana ukurasa wao wa Instagram, unaweza kuwafollow pale kwa jina la New Vision VTC Driving School. Lakini vile vile wanapatikana Google, unaweza kuwatembelea hapo, unaweza kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Na wakati huu wanafunzi wapo darasani wakiweza kujifunza masomo kwa nadharia. Tuungane na mwalimu darasani tuweze kujua kwamba mwalimu leo ameweza kuandaa somo gani kwa watu wote ambao wameweza kufika shule ya msingi Lumumba kwa ajili ya mafunzo ya nadharia ambayo yanatolewa na New Vision VTC Driving School.
Lakini ukimwambia simama, nasimama, alafu kinachofuata sita. Simama usiendelee na safari. Taa ya njano,
Taa ya njano inamaanisha nenda kama mbele ni salama.
nenda kama mbele salama. Taa ya njano. Mwingine, taa ya njano,
Jiandae kusimama.
jiandae kusimama. Mwingine,
Jiandae kuondoka kama utakuwa umesimama.
jiandae kuondoka kama ni salama. Mwingine, majibu yako mengi. Sasa taa ya njano, wengine tutasema jiandae kuondoka kama ni salama, wengine jiandae kusimama, wengine jiandae nenda kama ni salama. Taa ya njano ukisema jiandae kusimama, ni namna gani mtu anaweza kujiandaa kusimama? Ushaambiwa simama, unajiandaje? Ile maana yake ni amri, si ndio? Simama, hata kama uko umbali wa mita 100, kupunguza mwendo ni wajibu wako. Taa ya njano ni simama, ni simama, lakini sio kwamba jiandae kuondoka wala jiandae kusimama, ni simama. Kijani, nenda. Wangapi wanakubaliana ni nenda? Nyosha mikono wanasema kusema kijani ni nenda. 1 2 1 2 3 4 5. Wanasema kijani sio nenda, wanyoshe mikono. Wanaosema hatujui, wanyoshe mikono. Kijani sio nenda, kijani ni nenda kama ni salama. Nenda kama ni salama. Kama sio salama, endelea kusimama, kwa sababu unapokwenda huko si salama. Unaona? Unaweza kuwa unanyosha, kumbe kule kuna foleni. Foleni imeanzia kwenye mataa pale. Ukienda mara kumeziba njia, tunasema matumizi ya njia mabaya. Askari akija anakuandikia. Unaona? Kwa hiyo utajua mwenyewe kwamba kwenye makutano ambayo yanatumia taa, mimi ikiwaka taa ya kijani, mimi nachukua tahadhari, hata kama mimi ndio nimeruhusiwa.
Lazima nitambue kwamba kuna upande mwingine madereva wote hawako sawa, hazitambui. Unaona? Nikishajua kwamba pale kwenye makutano kuna upande mwingine magari yanakuja, yanaweza yakaja, mimi napunguza mwendo, hata kama imeniwakia napunguza mwendo, naangalia kulia na kushoto, hakuna gari inayoingia katikati ya makutano. Hivyo ndo najihami. Kwenye makutano ambayo yanatumia alama, kuna alama inaongoza nini? Na alama. Unaweza kukuta kwenye makutano hapa umewekewa alama kwenye ubao, alama namba 48, ambayo ni stop, pembe tano alafu stop. Kwenye tafasiri hapo inasema simama upewe maelekezo, si ndio? Simama upewe maelekezo. Sasa pale unapewa maelekezo na nani? Hakuna askari, hakuna, si ndio? Kupewa maelekezo ni ile hali ya wewe simama, unapewa maelekezo kwa kuangalia pande zote. Huku kulia kuna mtu, si ndio? Haya, mimi natokea wapi? Natokea huku, kulia kwangu kuna mtu, mwache kwanza apite, si ndio? Sasa kwa hali kama hiyo, mimi nayetoka huku nimewekewa alama stop, huyu anayetoka huku yeye ndo mwenye haki kupita. Je, mimi kama mimi ambaye natoka kwenye alama stop huku nikiwekewa sijui hiyo alama, sijui maana yake, si ndio? Sinaingia tu kichwa kichwa. Nikiingia na yule anatoka upande wa kulia, na yeye anakuja kwa sababu ya ajali. Ikitokea katikati ya ajali, si ndio? Hakuna faida. Wewe uliotoka kulia umebebwa na sheria, yaani umeitanguliza sheria mbele. Unaona, unaingia tu kwamba usijue kwamba mimi natoka upande wa pili, si ndio? Mimi ni mjinga. Yaani mchukie kila mtumiaji wa barabara ni mjinga. Yaani ukimchukia kila mtumiaji wa barabara, hata kama mimi nakufundisha hapo, ukiniona barabara niweke kwenye kundi la wajinga, sijui chochote, si ndio? Lakini ukiwa na moyo kwamba huyu si teacher bwana alinifundisha, naweza nikakufanyia kituko ambacho wewe mwenyewe hujioni, si ndio? Kwa hiyo ni wajibu wetu kujua kwamba kila mtumiaji wa barabara ni mjinga. Hajui, yani mweke kundi, hajui kanuni, hajui sheria, hajui alama na hajui dereva kujihami. Sasa wewe jiweke kwenye kundi ambao mimi najua sheria, najua kanuni, najua alama, lakini kujua kwangu hivi vyote natanguliza mbele udereva kujihami. Sasa huyu anayetoka huku kushoto huku kwangu huku hajui chochote, akiingia tu, mimi wajibu wangu ni kupunguza mwendo na kusimama. Sana haraka zake nikakombe mwanaharamu apite, mimi naendelea na safari zangu, nimeshaepusha nini ajali. Yaani sitaki niguswe, chombo changu sitaki kiguswe, si ndio? Sasa wewe jibebwa na sheria, alafu nyumbani umeacha familia. Ingia kwenye makutano kichwa kichwa, lori linakuja linakukutua, maisha yamekwenda. Au umechukua mguu wako, umebaki kilema, familia yako ya kutazama kwa macho, baba tunataka kula. Unaona? Kwa sababu umebebwa na nini? Na sheria. Yaani sehemu ambayo, yani ajali ile inatokea sehemu ambayo ukiangalia mazingira pale, kila mmoja angewajibika pale kuizuia ile ajali, lakini ajali inatokea. Ajali imetokea kwa sababu nyote mmekuwa bishi. Mimi bwana, si mimi mwenye haki bwana. Tena tembea unajitamba, mimi mwenye haki. Unapita pale. Na wewe wakati ile swala ile ajali ile imetokea kwa upuuzi. Upuuzi wa kweli nyote hapo.
Ambayo hayaongozwi na chochote. Kwenye makutano ambayo hayaongozwi na chochote, pale tunatumia kanuni tu. Mpe kipaumbele anatoka kulia kwako. Simama, angalia kulia kwako hakuna gari. Angalia kushoto hakuna gari. Mimi nanyosha naenda. Unaona? Na wakati huo ukijua kwamba nampa kipaumbele anatoka kulia na kushoto, tambua kuwa sio na mimi natoka kulia. Sio kila mtumiaji barabara anajua hizo kanuni. Nenda na gia. Nazungumzia gia kubwa na ndogo tuelewe, sio? Au gia ndogo ni gia za namba gani kwenye gari? Gia ndogo. Sio tunazungumzia gia ndogo au kubwa, wengine hapa tuelewe gia kubwa na gia ndogo.
Ninavyoelewa gia ndogo ni ile namba 5.
Namba 5. Kuanzia 5, 4, 3. Hizo zote ni gia ndogo. Gia kubwa ni 1 na 2. Kwa hiyo tunaingia na zile gia ambazo ni kubwa, ambazo zina mwendo mdogo, ili ikitokea tatizo dharura, mtu anaingia kwenye kona ghafla, iwe kwako ni rahisi kufanya kusimama, kwa sababu ukiwa spidi huwezi kusimama ghafla. Unaona? Na kwenye kona hakikisha tuwe makini tusi overtake kwenye kona. Unaona? Kuwa makini wakati unaporudi nyuma. Unapofanya reverse. Unatoka kwenye parking au unapoingia kwenye parking. Lazima kitu cha kwanza kabla hujarudi nyuma, angalia mazingira. Narudi nyuma, je, nyuma kuna nini? Narudi nyuma, natoka kwenye parking. Narudi nyuma lakini naingia kwenye barabara kuu. Kwa natoka kwenye parking naingia kwenye barabara kuu. Lazima uangalie kwenye barabara kuu au unatoka kulia au barabara kuu kabisa ndio wenye haki kupita. Wewe ulioko huku kwenye parking inatakiwa uchukue tahadhari. Maana yake toka kwa tahadhari ili isitokee nini? Ajali. Tumeona? Na unapoingia kwenye maegesho usiingie kwa spidi. Nenda taratibu. Unapoingia kwenye makutano ya aina yoyote yanaongozwa na alama na taa au yaongozwa na chochote, kuwa makini wakati wa kuingia sehemu hiyo. Haturuhusiwi kuovertake kwenye nini? Kwenye makutano. Na makutano haya yapo katika aina, lakini yapo katika maundo tofauti tofauti. Kuna makutano T hivi, kuna makutano mshazari hivi, kuna makutano X, lakini kuna makutano mshazari, unaona? Kuna makutano ya kimsalaba hivi, makutano hatari, unaona? Na pia kuna barabara ndogo zinaingia barabara kuu, yaani barabara ndogo lakini inaingia barabara kuu. Kuna barabara ndogo inakatisha barabara iwe kimshazari, unaona? Unaweza kukutana na barabara ambayo ina kona mbili. Mfano tuchukulie alama namba 3 na 4. Hizo ni alama ambazo zina kona mbili mbili. Lazima uchukue tahadhari, kuna kona kushoto, kuna kona kulia. Mazingira hayo unaruhusiwa kwenda. Unaona? Utambuzi unapokuwa barabarani. Unaona? Tujitofautishe na wengine. Lengo letu liwe moja, kwamba lengo letu barabarani ni kuhakikisha usalama kwa watumiaji wengine wa barabara, ni kuhakikisha usalama kwa chombo changu, ni kuhakikisha usalama kwangu mimi mwenyewe. Unaona? Pia lazima dereva uhakikishe unatambua matatizo ya gari lako.
Tunazungumzia ukiwa ndani ya gari, kuna wakati lazima ujue matatizo ambayo yanatokea kwenye gari. Utambuzi. Unaona? Ukiwa ndani ya gari, kuna wakati unaweza kuhisi unasikia tu harufu yoyote. Aidha unasikia kama harufu ya mpira unaungua. Lazima uitambue hii harufu ni ya nini na imesababishwa na nini. Niko ndani ya gari, inaingia harufu gani tena? Unaona? Lazima pia utambue hali yoyote ambayo itakayojitokeza ndani ya gari. Unaona? Na hiyo hali ambayo inajitokeza ndani ya gari itakusaidia kuweza kujua kwamba gari yangu ina changamoto fulani. Unaweza kuwa unaendesha, kumbe kule mfumo wa upozaji haufanyi kazi. Feni hazizunguki. Na kama feni hazizunguki, maana yake maji yanatoka kwenye injini yakiwa ya moto, yakirudi kwenye rejeta ili yapozwe, yaweze kurudi kupoza, hayapozi kwenye rejeta kwa sababu feni hazizunguki. Yanarudi yakiwa ya moto, maana yake injini inaendelea kuzalisha nini? Joto. Ile inavyoendelea kuzalisha joto, maana yake ndani ya gari hali lazima ibadilike. Hata kama umewasha AC, lazima ilete nini? Mabadiliko ndani ya nini? Ya gari. Sasa yale mabadiliko yanatokea, dereva wewe lazima uyatambue kwamba haya mabadiliko haya yanasababisha temperature. Maana ukishagundua hivyo unapaki gari pembeni, unaenda kuangalia. Unaona? Unakanyaga breki kiasi kwamba breki haikamati haraka. Inategemea mpaka ufikishe mpaka mwisho ile pedi. Lazima ujue hii hali imesababishwa na nini. Unaona? Na kama ipo, wajibu wako ni kuhakikisha unaiondoa, kuiondoa, peleka gari kwa fundi. Na unapotambua kitu, hata fundi hawezi kuhujumu. Unampelekea kitu ambacho unakijua. Bana fundi, gari yangu ni mbovu hapa. Hata kutengeneza kile ambacho umemwambia. Lakini ukimwachia gari, bana fundi, gari yangu ni mbovu, tengeneza, mimi sijui kilichoharibika. Anakuletea vitu ambavyo havieleweki. Mwisho wa siku tatizo linabaki vile vile. Tumeona? Tunakuja uvumilivu. Hapa ndo issue. Uwajibikaji, umakini na uvumilivu. Haya mambo matatu. Tunapaswa barabarani tuvumiliane. Mtu akikuomba nafasi, bana, naomba nipite, naomba niingie. Inawezekana huku mimi niliko si salama, huyu simuelewi wa mbele. Ili asinisababishie ajali, natakiwa nijihami, nitafute sehemu nyingine salama. Naomba niingie kwako huko. Anawasha indicator. Akiwasha indicator, ile ni hali ya kwamba kuonyesha na kuomba uingie. Wewe sasa wajibu wako simama, punguza mwendo. Unaweza kumpigia honi tu mbili. Unaona? Mtu akikufanyia kosa lolote, usitoe matusi. Huko barabarani kumejaa matusi. Sisi unaingia tu huko, utakuja tu. Ni wenyewe tunakuwa na maneno yetu, mabango anawatukana. Wewe nenda bado unajifunza hivi uzeeni. Ujanani ulikuwa wapi? Unaona? Kwa hiyo huko lugha ni nyingi, ni nyingi. Na zile lugha zinakufanya upaniki. Unaona? Ukishapaniki ndio unafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo tuvumiliane. Na kuvumiliana pia kunatusaidia sisi kujiamini. Unaona? Mimi sasa hivi barabarani huwezi kunipa shida kwamba ukiniovertake sehemu ambayo si salama, bila kuangalia tunapunguza mwendo wangu. Unaona? Na usije ukajua ukasema kwamba barabarani kitu cha kawaida tu. Lazima matatizo yapo. Utafanyiwa matatizo na askari, atakusimamisha sehemu ambayo si salama. Unaona? Na hata kama tutakwenda kwenye mtihani polisi, askari tu anaweza kukupa mtihani tu mmoja tu. Atakwambia kasimama kwenye sehemu hapa. Ukienda kusimama kwa vile amekwambia kosa ni umefeli mtihani.
Unaona? Kwamba unatakiwa uonyeshe nini? Kujiamini. Bwana askari, mimi pale pale sisimami, pale kuna zebra. Hebu tuende mbele kidogo tusimame. Unaona? Ukifanya hivyo anakuambia yeye hapo sasa umefaulu mtihani. Lakini ukisimama pale umekosa ufai. Unaona? Kwa hiyo mtu akifanyia kosa hata kama ni kwenye roundabout, tunasema kwenye mzunguko mwenye haki kupita ni yule anatoka kulia. Simama, mpe kipaumbele, angalia kulia kwako. Lakini na huyu akuvumilie wewe ambao unatoka kushoto, inawezekana hujui kanuni hizo. Na yeye ana wajibu wa kufanya kusimama. Asimame akuache kupita. Lakini tusipovumiliana, maana yake kila siku tutagongana hizi ajali za kugongana gongana hizi, kupigana pasi, kuvunjiana taa, hazitoisha.
Wa The Judges Media ambao unatufuatilia sasa hivi, darasa tayari limeshaweza tamatika na mwalimu ambacho amekuwa ameweza kuzungumzia siku ya leo ni kuhusiana na udereva kujihami. Na hapa nipo na baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kuhudhuria darasa la leo katika shule ya msingi Lumumba. Habari yako?
Salama, habari ya saizi?
Safi. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kaunda Ndimila.
Wewe ni mwanafunzi wa New Vision na unatokea tawi gani?
Okay, mimi ni mwanafunzi wa New Vision, natokea kituo cha Banana.
Kituo cha Banana. Unaonaje mafunzo ya udereva ya New Vision VTC Driving School?
Okay, kwa kuwa ni awamu yangu ya kwanza kuanza, so far mpaka sasa hivi mafunzo yanaendelea vizuri tu, na taratibu nazopata na njia pamoja na vifaa mbalimbali ninavyotumia katika kujifunza ni vizuri, naelewa na vinanisaidia sana katika kutambua kitu ambacho nimekuja kusomea.
Leo mwalimu ameweza kuzungumzia udereva wa kujihami. Una kitu gani cha kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media kuhusiana na udereva wa kujihami?
Yes, katika swala zima la udereva wa kujihami, mwalimu ametuelekeza vizuri na ametupa ufahamu mzuri kuhusu swala zima la udereva wa kujihami. Katika mafunzo yake ametuelekeza kwamba dereva wa kujihami ni yule dereva ambao anaweza kutambua majukumu yake kama dereva anapokuwa barabarani, ili kuweza kuendesha kile chombo chake cha usafiri vizuri pasipo kusababisha ajali, na pia kuwa na uwezo wa kuweza kuwasaidia wale watumiaji wengine wa barabara.
Vile vile kuna sifa za udereva wa kujihami. Unaweza vile vile kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media ambaye anatufuatilia sasa hivi kwamba sifa za udereva wa kujihami ni zipi?
Yes, according to mwalimu ametufundisha kuhusu sifa za udereva wa kujihami na ametumia vifupisho vya TAT, nadhani ni tambua.
Na miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu ameweza kufundisha siku ya leo ni kuhusiana na misingi ya udereva kujihami. Hebu muelezee kwa kifupi mwanafamilia wa The Judges Media kuhusiana na hiyo misingi ya udereva kujihami.
Yes, kwa ufupi misingi ya udereva wa kujihami tunayo kwa kifupisho cha neno TAT, ambayo tunatambua, tunatekeleza, tunatabiri, tunaamua, alafu tunatekeleza. Kwa hiyo tukisema tunatambua, lazima ukiwa kama dereva lazima utambue matukio yote ambayo yanatokea unapokuwa barabarani, matukio yote ambayo ni hatarishi. Matukio hatarishi yanakusaidia sana wewe katika kufanya maamuzi, si ndio? Kwa hiyo unavyotambua, ukitambua tukio ambalo linatokea barabarani, litakusaidia pia katika hizo hatua nyingine ambazo zinaofuata kwenye kutekeleza, kwenye kutabiri, kwenye kuamua, si ndio? Yes, nitolee mfano tu mdogo kwamba kwa ukiwa dereva, si ndio? Kwa mfano ukatambua mbele ya mita 100 mbele kuna alama ya pundamilia ambayo ni zebra crossing. Maybe kuna binadamu wanavuka. Sasa wewe mwenyewe inabidi utambue sasa kwamba ni binadamu wa aina gani, kwa sababu binadamu tuna tabia tofauti. Kwa mfano anaweza kuwa ni watoto wa shule wanavuka barabara, anaweza kuwa ni wazee, anaweza kuwa ni walemavu wa ngozi, si ndio? Yes, unapoona kila sehemu kuna matukio yake. Tolee mfano nani?
Mfano watoto. Watoto huwa wana maamuzi ya haraka siku zote. Of course shuleni wanafundishwa mbalimbali alama za barabara, lakini pia kuna wana maamuzi ya haraka. Anaweza akaangalia kushoto akakimbia, unaona, akavuka kwa kukimbia. So wewe mwenyewe unavokuwa mbele ya mita 100 unavoona sasa kwamba watoto wa shule wanavuka, si ndio? Lazima tunafahamu ukiwa katika dereva wa kujihami, lazima utaangalia mtu anayekuja mbele yako, amini mtu ambaye anatoka nyuma yako, anaopita kushoto kwako, na wewe mwenyewe utapunguza spidi, kiashiria kwamba bana kujiandaa sasa kwamba tukio lolote ambalo litatokea pale, mimi kama dereva wa kujihami nitakuwa tayari katika kumlinda yule anayekuja, yule wa nyuma yangu, yule mvukaji maana ambao anashirikiana katika matumizi ya barabara, pia pamoja na mimi chombo changu, si ndio? Njo swala zima la dereva wa kujihami. Sasa
Asante sana. Ameweza kuelezea vizuri kabisa, akielezea misingi ya udereva kujihami, ambapo kuna tazama, kuna tambua, kuna tabiri, kuna amua na ya mwisho kabisa kuna tekeleza.
nipende tu kutoa ujumbe mmoja kwamba kwa ufahamu wangu ndani ya siku chache ambayo nimefika New Vision, New Vision kwa kweli wana vifaa ambavyo vinamsaidia sana yule mwanafunzi, mtu yeyote ambaye anataka kujifunza, kuanzia yule mwenye utaalamu tayari ambaye anataka kuongezea utaalamu, yule ambaye ni hajawahi kabisa kuingia barabarani wala hajawahi kuendesha chombo chochote kwa barabara. Kuna mafunzo ya awali kabisa ambayo tunatumia vifaa. Kuna ile sedilo ambayo utakaa, kuna chombo maalum ambayo ni special, ni teknolojia yake ni kubwa sana, kitakuelekeza kabla hujaingia barabarani, watakuandaa wewe mafunzo yote ya udereva, si ndio? Baada ya hapo sasa mkufunzi wako akisharidhia kwamba wewe bana, wewe unaweza kuendesha chombo cha barabarani, yani unaweza kuingia katika level ya kushika gari, ndipo utakapopewa permission ya kuingia barabarani kwa ajili ya mafunzo halisi. Pia tunao masomo, kwa mfano tunao masomo ya Jumamosi ambao kuna vitabu maalum special ambao vimehakikiwa na wataalamu vinavyokuelezea undani wa gari. Wanatufundisha pia jinsi ya kulitambua lile gari. Unaona, hatufundishi tu kuendesha gari kwamba gari ni kuingia na kuendesha, hapana. Pia mafunzo kabla, yani jinsi ya kulikagua gari lako, umeona hatua za kulikagua gari lako, unaona gari lenyewe lipoje lipoje. Sasa ili gari linaendeshwa na nini? Kuna mainjini humo, kuna magearbox. Tumefundishwa masuala yote kwamba bana gari lina hiki na hiki na hiki, likusaidie wewe kama mmiliki, kama ni dereva ambao unataka kuja kuwa dereva kwa ajili ya kuendesha vyombo vya nini? Vyombo vya umma, si ndio? Kuendesha abiria, kuendesha mizigo, umeona? Uwe na uwezo wewe kama dereva kwamba kulitambua gari lako na kufanya marekebisho mbalimbali mepesi mepesi ambayo unaweza ukafanya nanili.
Kwa majina naitwa Peter Ngole, natokea nimejiandikisha Kigamboni, Kijaruba.
Na yeye ni miongoni mwa wanafunzi ambao wameweza kuhudhuria darasa hili la nadharia katika shule ya msingi Lumumba. Na miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu ameweza kufundisha siku ya leo ni kuhusiana na udereva bora. Unaweza kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media dereva bora ni yupi?
Dereva bora ni dereva ambaye anaweza kuzuia ajali, mwenye uwezo wa kuzuia ajali wakati anaendesha chombo barabarani.
Mtazamaji wa The Judges Media ameweza kutuelezea kuhusiana na dereva bora, lakini vile vile kuna aina za madereva. Anaweza kutuambia kwamba kuna aina ngapi za madereva na vile vile aweze kufafanua hizo aina za hao madereva.
Okay, madereva wako aina tatu. Kuna dereva nyoka, dereva kinyonga na dereva kenge. Dereva nyoka huyu ni dereva ambaye anajua sheria na kanuni, lakini anashindwa, hataki kufata taratibu sheria kwa makusudi. Na ndio wengi husababisha ajali kwa sababu anakuwa muda mwingine mwendo kasi, anayumba yumba katika barabara, yeye anakuwa muda wote ana haraka. Pia dereva kenge. Dereva kenge ni wa kukurupuka, yule ambaye muda wote ana haraka, ambaye hafuati, anajua taratibu lakini hafuati sheria vile vile. Pia dereva Watatu ambaye anafaa zaidi ni dereva kinyonga. Yeye anajua taratibu na anafuata sheria zote za barabarani na anakuwa mwangalifu zaidi, na mwendo wake si wa haraka. Anajali maslahi yake binafsi, maslahi ya watumia barabara wengine. Anajali pia hali ya barabara, kwamba barabara iko namna gani, aendeshe chombo kwa wakati gani, kwa spidi gani. Yes.
Hebu mwambie mfuatiliaji sasa hivi ambaye anafuatilia kupitia The Judges Media kuhusiana na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School.
Kwanza New Vision ni shule ya udereva ambayo iko bora sana, kwa sababu ina vifaa vyote, ina walimu ambao kidogo wabobevu na wastahimilivu, kwa sababu unajua wanafunzi wengi wanaosoma New Vision wako aina tofauti. Kuna wale ambao wanakuwa na shughuli zao, wanakuja kutaka kuongeza ujuzi. Mfano darasa la nadharia. Hii sio lazima uwe mwanafunzi tu wa New Vision. Hata ikiwa sio mwanafunzi, unaruhusiwa kuja kuhudhuria, kujua tu taratibu na sheria, uweze kuwa dereva bora. Lakini pia wana vifaa ambavyo ni bora zaidi. Kwa mfano seduro, huwezi kuingia barabarani bila ya kupitia tutorial. Seduro naita. Kile kifaa japo kinakupa wakati mgumu kidogo kama ni ngumu, lakini inakuwa ni nzuri zaidi kwako, kwa sababu ukishaingia barabarani tofauti, kwa sababu barabarani inakuwa ni rahisi na mwalimu anakuwa apate shida, kwako mwenyewe pia unakuwa na control ya hofu ukiwa barabarani.
Hawa walikuwa ni wanafunzi na sasa hivi nipo na mwalimu ambaye ameweza kufundisha somo la leo la udereva kujihami. Habari yako?
Salama salama kabisa mwandishi. Karibu sana.
Asante. Hebu mwambie mwanafamilia wa The Judges Media wewe ni nani? Yaani muelezee kiudavudavu kama mimi naitwa Frani, mkufunzi wa New Vision na kuendelea.
Kwa majina mimi naitwa Gabriel Moses Maganga, ni mkufunzi wa New Vision VTC Driving School. Napatikana kwenye tawi la Kigamboni, Feri pamoja na Kijaruba.
Leo umeweza kufundisha somo la udereva kujihami. Una nini cha kumwambia mwanafamilia ambaye anafuatilia sasa hivi kupitia The Judges Media?
Tumeweza kujifunza udereva wa kujihami kwa sababu ndio udereva muhimu sana tunapokuwa barabarani, kwa sababu barabarani kuna mambo mengi. Kwa hiyo lazima tujifunze udereva wa kujihami ili tuweze kujihami na watumiaji wengine wa barabara, na tujue mbinu gani ambazo zinawezesha kuzuia ajali zisitokee barabarani.
Una nini cha kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media kuhusiana na sifa za udereva kujihami?
Sifa ni nyingi kwa sababu udereva kujihami ndio nguzo kubwa, kwa sababu tunazijua sheria, tunazijua alama, kanuni nyingi tu. Lakini sasa kuzijua kanuni lazima kuwe na udereva kujihami ambao unakuwezesha kuweza kuweka mambo sawa barabarani na kuweka uvumilivu na mlinganyo sahihi kwa kila mtumiaji wa barabara. Kwa sababu sifa ziko nyingi, kwa sababu lazima kila dereva wajibu wake wa kwanza ni kuhakikisha analinda usalama wa chombo chake, usalama wa kwake mwenyewe, usalama wa miundombinu na usalama wa watumiaji wengine wa barabara, ili kila mtu anapotumia barabara aweze kuenjoy, kwa sababu barabara ni za kwetu sisi wote.
Kuna kitu ambacho umeweza kuzungumza siku ya leo ni kuhusiana na nguzo za udereva bora. Hebu tuelezee hata kwa kifupi tu kuhusiana na hizo nguzo za udereva bora.
Kwa sababu madereva tupo wengi, lakini katika udereva tunasema dereva bora anaonekana kwa matendo, lakini matendo yake yale yanaenda moja kwa moja na nguzo za udereva au misingi ya udereva bora, kwa sababu lazima dereva bora lazima kwanza awe mwajibikaji, lazima aweze kuwajibika katika masuala ya usalama barabarani, na lazima awe mtambuzi, aweze kutambua matatizo ambayo yanaweza kutokea kwenye chombo chake, na lazima pia awe makini anapokuwa barabarani, azingatie misingi ya udereva wa kujihami, azingatie misingi ya udereva bora na azingatie kanuni za barabarani ili aweze kutekeleza udereva wake vizuri. Pia kuna uvumilivu, lazima tuvumiliane barabarani kwa sababu tunatumia barabara sisi wote, lazima tupeane njia, lazima tupeane vipaumbele ili tuweze kuhakikisha tunaenda salama na tuafika salama. Pia kuna kujiamini, lazima dereva anapokuwa barabarani ajiamini ili aweze kufanya kazi yake vizuri, asiweze kupata matatizo yoyote.
Hebu mdokeze mtazamaji sasa hivi ambaye anatufuatilia kupitia The Judges Media kuhusiana na shule bora kabisa udereva New Vision VTC Driving School.
Tunamkaribisha sana kujiunga na sisi kwa sababu sisi tunatoa mafunzo yaliyo bora. Sisi ndo tunatoa mafunzo sahihi kwa sababu tunajifunza sehemu ambayo mambo yanaonekana, Na tunatumia nyenzo za kisasa. Hii kwa tunamsihi akaribie ili tuweze kujumuika naye, tumpe maarifa ili na yeye tuweze kusaidiana katika masuala ya kupunguza ajali za barabarani hizi zisitokee kabisa, kwa sababu ajali zimekuwa nyingi zinazohusiana na mambo ya ajali, kwa sababu madereva ndo kinara kusababisha ajali. Sasa ili ajali tuzipunguze na kuziondoa kabisa, ni lazima wote tuwe pamoja, tuungane ili tuweze kupiga vita hizi ajali za barabarani. Tunamkaribisha sana, akaribie shule ya udereva New Vision, ni bora, ni bora, tunamkaribisha sana.
Asante sana kwa muda wako.
Haya, asante sana, tunashukuru sana, karibuni tena.
Asante.
Haya, asante.
Mtazamaji wa The Judges Media, nilikuwa sambamba kabisa na wanafunzi ambao waliweza kuhudhuria darasa la leo la nadharia katika shule ya msingi Lumumba. Cha kuambia tu ni kwamba shule bora kabisa udereva si nyingine bali ni New Vision VTC Driving School, shule ambayo inakufunza mahiri na vile vile wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao pale wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini vile vile hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Rizmalis wa mama, lakini niliambatana sambamba kabisa na Almanus Masenga na kutakia usiku mwema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.